Hivi umewahi kukaa na kufikiria ni kipi hasa kitatokea endapo taifa lenye eneo kubwa zaidi ulimwenguni la Urusi likaamka siku moja na mpango wa kujipanua zaidi kama nchi? Namna ya suala lenyewe lilivyokaa, njia pekee ya wao kuweza kufanikisha adhma yao hii itakuwa ni aidha kwa kutumia maguvu waliokuwa nayo au mitutu ya bunduki. Lakini swali hapa ni je, taifa gani litafanywa kuwa chambo kwenye mpango wao huu? Na mpango wenyewe unategemea kwenye mrengo upi hasa? Lakini pia vipi kuhusu wao kama taifa, wamejiandaa vipi kukabiliana na pressure kutoka katika jumuiya mbalimbali za kimataifa? Hii ni Ukraine, katikati ya vita baridi vya Urusi dhidi ya nchi za kimagharibi, na mimi naitwa Ngalima, mwandishi wa makala hii anaitwa Francis Fizo. Kihistoria, Urusi ni taifa kubwa zaidi linalopatikana mashariki mwa bara la Ulaya, likikadiriwa kuwa na idadi ya watu takribani 146 milioni hivi. Lakini pia hii ni nchi iliyopakana na jumla ya mataifa 16, idadi kubwa zaidi ya majirani kwa nchi moja kupakana nayo majirani hayo. Na cha kustaajabisha zaidi ni kuwa majira katika mji wa Vladivostok ulioko mashariki mwa nchi hii hii yako mbele zaidi ya masaa 7 dhidi ya yale yaliyokuwa katika mji mkuu wa Moscow. Yaani mfano mzuri hapa ni kuchukulia kitu kimoja, Dar es Salaam na Dodoma. Masaa ya Dodoma yawe ni 7 zaidi ya jiji la Dar es Salaam. Nadhani umenipata. Hiyo ndiyo Urusi bwana, na huo ndio ukubwa wake. Labda niwarudishe nyuma kidogo. Kwenye miaka ya 90, mataifa haya mawili jirani yaliwahi kuwa chini ya mwamvuli mmoja wa ile iliyokuwa ikiitwa Jamhuri ya Kisoviet. Na migogoro baina yao sio jambo la jana au la leo. Toka enzi na enzi wamekuwa ni watu wa kutofautiana kimtazamo, hasa linapokuja suala zima la kutetea maslahi mapana ya nchi zao hizo mbili. Mgogoro wa hivi karibuni kwa kiasi kikubwa zaidi ulichochewa na mapambano ya kugombania eneo linalopatikana katika maeneo ya mpakani mwa nchi hizi mbili katika jimbo la Crimea. Kijiografia, eneo hili lipo upande wa Ukraini, lakini mnamo mwaka 2014 nchi ya Urusi ilitangaza kuwa hiyo ni sehemu yake. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kuendesha kura za maoni ambapo asilimia kubwa zaidi wa wananchi wa eneo hili walipiga kura ya kutaka jimbo hilo lihamie nchini Urusi. Lakini kwa nini Urusi atake kuivamia nchi ya Ukraine? Kwa kipindi cha hivi karibuni, nchi ya Ukraine imeonekana ikijiasosieti zaidi na nchi za wanachama wa Umoja wa Kujihami wa Nchi za Kimagharibi almaarufu kabisa kama NATO. Pengine unaweza kujiuliza kwa nini Urusi anawekwa vikwazo kwenye uhusiano huu wa Ukraine na NATO? Historia inatuambia nini? Basi historia inatuambia kuwa na kutufafanulia, muungano huu ulianzishwa mnamo mwaka 1946 na lengo kuu zaidi ikiwa ni kupambana na dola iliyokuwa ikisumbua kwa wakati huo ya Kisoviet. Mpaka kufikia hivi leo, umoja huu unahusishwa zaidi na jumla ya mataifa 30 na miongoni mwao ni Muingereza, Mjerumani, Ufaransa, Marekani pamoja na Kanada, huku Marekani akionekana ndio kama mwenyekiti wa umoja huo. Ukraini wao bado si wanachama wa umoja huu, lakini kuna viashiria vyote vinavyoonyesha kuwa ni suala la muda tu kwa wao kuweza kutangazwa kujiunga na umoja huu na washiriki pamoja kabisa na wenzao hawa. Na hili ndiyo swala kubwa zaidi linaloumiza akili sana ikulu ya Moscow pamoja na mchizi wetu Rais Vladimir Putin. Basi ndiyo maana anaanzisha mizozo mingi sana. Na hivi karibuni tu Rais wa Urusi Vladimir Putin aliushutumu umoja huu kuwa na mpango wa kuendesha program za mafunzo katika vikosi vya Ukraine karibu kabisa na mpaka wa nchi yake. Na kwa kutumia kigezo hiki basi ndiyo maana Urusi ikaamua kupeleka majeshi yake ndani ya taifa la Ukraine kwa kisingizio cha kujihami dhidi ya adui mbaya zaidi.
Wakiwa na bajeti ya takribani dola bilioni 42 za Kimarekani kila mwaka, wanajeshi zaidi ya milioni 3.5, manuari na vifaru vya kivita zaidi ya 13,000, Russia ni moja ya taifa kinara zaidi kwenye masuala mazima ya ulinzi. Na kwa sababu hiyo basi, mataifa makubwa kama Uingereza na Marekani yameendelea kuliwekea vikwazo taifa hili la Urusi, ikiwa ni matokeo ya wao kufanya uvamizi. Lakini pamoja na maguvu yote haya, nchi ya Urusi si kwamba wamekaa kinyonge sana. Moscow tayari imeshapata uungwaji wa mkono kwenye suala hili kutoka kwenye mataifa zaidi ya 4 ambayo pia yanasemekana ni mataifa hatari zaidi, ikiwamo China, Cuba, Syria pamoja na Korea Kaskazini kwa rais wetu Kiduku. Ni miongoni mwa mataifa makubwa zaidi yaliyoonyeshwa kuunga mkono kwa hatua hizi zinazoendelea kuchukuliwa na taifa la Urusi dhidi ya nchi ya Ukraine. Mara kadhaa Rais Vladimir Putin amekaririwa akisema ya kwamba ataendeleza na kuendelea zaidi operesheni zake za kijeshi ndani ya taifa hili mpaka pale uongozi wa taifa hili ambalo yeye anauita ni wa vibaraka wa nchi za kimagharibi utakapoondoka madarakani. Hususan hapa anamzungumzia bwana mkubwa Zelensky kwamba huyu ni kibaraka tu wa mataifa mbalimbali yanayotokea katika nchi za magharibi. Kwa taarifa yako tu ni kuwa mnamo mwaka 2013 taifa la Ukraine lilipata kushuhudia maandamano makubwa kabisa yaliyopewa jina la Euromaidan. Yaliweza kumdondosha rais aliyokuwepo madarakani kwa wakati huo aliyekuwa akifahamika kama Viktor Yanukovych. Kwa mujibu wa maelezo ya Rais Putin, maandamano yale yaliratibiwa na shirika la kijasusi la Marekani chini ya uangalizi wa aliyekuwa naibu katibu mkuu wa idara inayohusika na masuala mazima ya Umoja wa Ulaya kwenye ikulu ya Marekani, Bi Victoria Nuland. Sababu kubwa ikitajwa kuwa ni sera za Rais Yanukovych kuonekana zilikuwa zikikinzana kabisa moja kwa moja na zile za watu wa kimagharibi, na jambo hili pekee ndilo lilimfanya Rais Putin kugeuka mbogo wa taifa la Ukraine ambalo ndani ya nafsi yake aliapa kuliadabisha kutokana na usaliti walioufanya. Lakini swali ambalo mimi na wewe tunapaswa kukaa chini na kujiuliza ni je, mzozo huu utaitisha mataifa haya na kukaa meza moja kuweza kuyamaliza masuala mazima ya mzozo huu, ama ubabe na majivuni ya kila pande yatapelekea kule ambapo wengi hawatamani kabisa kufika, yaani kwenye vita ya tatu ya dunia? Ndiyo maana hadi leo hii kuna sehemu kuu mbili za mashabiki au mashushushu wamejitenga, yaani kwa pro Russian na vile vile kwa pro American, wote wakiwa wanashabikia vita hii vibaya inayoendelea. Mimi naitwa Ngalima, mwandishi wa makala hii anaitwa Francis Fizo.